Hey, noma sana.
Ah. We.
Aise, kajasho kembamba kananitoka sasa hivi tunavyozungumza, yani as we speak.
Mm.
Kajasho kembamba kanatiririka, manake hapa hivi tumejimwaya mwaya pamoja na mgeni wetu ambaye amefika mjengoni hapa. Aise, anajulikana kama Muna all the way kutoka anga izizi za maeneo ya Mwambao wa Pwani. Aise, mtoto wa kike ambaye anajiweza vizuri mwenyewe, anasema yani ndio msanii mrembo peke yake ambaye yupo hapa Pwani. Hapo kuna ukweli Muna, uongo?
Kweli jamani, kilicho na sifa kipewe sifa zake.
Si ndio? Wewe wapendeza.
Mhm. Asante.
Very nice. Karibu mjengoni ise.
Thank you very much.
Jisi nyumbani, jisi huru, usiwaze.
Mm.
Sisi tunapiga story mbili tatu hapa nini studio. Nama vipi?
Naam.
Tuna trendi mwaka huu.
Ushasema.
Ala.
Yani by force by fire.
Unajua sijui kama umenotice amesema kwamba tuko live, tuko live.
Tunailazimisha mpaka inakuwa kweli jamani.
Video iko live.
Ah. Anacheka wazee.
Kwani una wasiwasi Muna? Pia una vituko.
Sitakuwa sijajiseti.
Ala.
Ala. Makeup ama hamna ama ni vipi?
Lazima nijiseti. Sijatoka sema yule ndo tuliambia ni msichana mrembo East Africa nzima, sijui
Wewe.
Aila, aila.
ni nzima. Mbona yuko vile anjisahau? Lazima tujiseti jamani.
Aila. Ah.
Ukituweka life ni mwache tujiseti.
Wewe.
Sisi tulikuwa tunafikiria ni shemegi ataona aulize.
Mbona Muna, nimeona ngoma ya kwako na hii ambayo tumetoka kusikiza sasa hivi na Ali Mahaba.
Naam.
Inajulikana kama Hayataisha. Ilikuwa ni idea ya nani mpaka mkasema bwana acha tuingie studio tuimbe huu uhalisia ambao unaingia, lakini mnaendana sana kitasnia?
Mm. Mm. Chemistry.
Ya, ni kweli. Niwe tu mkweli kwa hiyo nyimbo.
Ndio.
Hiyo nyimbo ni maisha ya uhalisia sana mimi na Ali.
Mm.
Kwa sababu sisi tunavyoishi tunaishi kama ndugu, kwa sababu Ali ni ndugu yangu kabisa.
All right.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Right.
Sasa tulikuwa tunapanga ticha wetu wa mziki Shiriko.
Ndio.
Mm.
Shiriko akatuambia, jua nyinyi huwa mwanichekesha sana.
Yes.
Aha.
Mkija hapa jinsi mnavyoongea, mnavyo vibe, mnavyoishi nini. Kwa nini tusifanye idea fulani?
Mm.
Ala.
Akasema idea fulani kama kitu gani? Akatuambia wewe kwanza akija hapa Maimoonah wapenda kumchongoa na nini?
Ndio.
Kila siku akija Maimoonah yeye madeni.
Mm.
Simu ikita hata kupokea, sijui
Mm.
Right.
nini.
Mm.
Na yeye akija kila siku anamwambia utaacha lini jamani hii mgokaa jamani.
Mm.
Ah, yes.
Yaani kwa tukiingiliana ingiliana sana.
Sana
Sana ndio maana
Kitanitani.
sana.
kitani.
Sasa umeongelea hapo kwa Shiriko hapo. Shiriko ndo meneja ama ni vipi?
Yule ni mwalimu wetu.
Ah.
Manager ni Amora.
Ala.
Yeah.
Oh, Amor baby. Ah, ah.
Very nice. Kwa hivyo idea ikawa imetoka tu natural binafsi.
Ikatoka tu natural.
All right.
Yeah, tukigaidiwa na mwalimu wetu Teacher Shirko.
All right.
Mm.
Yeah.
Labda pale katika huo ualimu kwa ujumla, kwa njia moja ama nyingine, labda Shirko amekuwa na mchango gani katika mziki wa kwako binafsi wewe Muna?
Naam. Tuseme mkubwa sana.
Ala.
Mm.
Kitu cha kwanza mimi nilikuwa muoga.
Ndio.
Mhm.
Yaani confidence ilikuwa ya chini sana.
Yes.
Japokuwa nilikuwa najiamini lakini nilikuwa na confidence ya chini sana.
Ala.
Mm.
Alafu kwenye kuangalia sauti yangu sikuwa najua exactly na base wapi. Kwa naimba tu.
Mm.
Right.
Okay.
Kisikia tarabu nitaimba, reggae nitaifuatilia. Yaani nilikuwa naiga mimi.
Kila pahali, kila pahali.
Ala.
Naimba lakini naiga sauti za watu.
Ndio.
Ah, ah.
So namshukuru sana teacher, amenionyesha njia,
Mm.
Ndio.
amenitoa uoga
Mm.
Yes.
na pia amenifundisha sauti yangu ina base wapi sana sana.
Okay.
All right.
Yeah.
Naam.
Very nice.
Bwana.
Amesema zuri sana hapo.
Bwana Maimoonah, kwa haraka sana bwana. Kuna zile scandal na
Kunatakana tu mtu mmoja.
Mhm.
Na pale nyumbani una mtoto wako kumzaa haendi shule.
Mm. Okay.
Ndio.
Na kuna mtoto wa dadako pia naye haendi shule.
Mm.
Ushaambiwa kumetokea opportunity lakini kunatakana mtu mmoja. Wewe kama wewe kibinafsi utampeleka nani kwa opportunity? Kwa sababu ni opportunity ambayo inaenda kubadilisha maisha ya huyo mtoto. Utamchukua nani?
Mtu wa familia.
Mtoto wangu.
Mm.
Exactly.
Right.
Ah.
So watu wasianze kusema vitu ambavyo haviko.
Mm.
Haviko. Amura apendelei mtu.
Ndio.
Mm.
Ni anachukua mtu tu kulingana na Hapa mahali Maimoonah lazima aingie, ana fit.
Ana fit.
Anafiti.
Alafu kama mshaona show nyingi utapata wanaume ni wengi lakini wanawake ni kidogo.
Right.
Na labda wanawake wengi wa huku pwani hawajaimba patriotic songs kama mimi.
Aha.
Mimi zangu patriotic song ni nyingi.
Naam. Mm.
Na hizo watu wanazosema mimi sana sana huwa na perform sana kwenye majukwaa ya siasa,
Mm.
Serikali.
sio the normal hizi zingine.
Ndio.
Kwa sababu hizi zingine ukiziona hautanipata.
Mm. Okay.
Alright.
Kwa hivyo sidhani kama anapendelea. Yeah.
Okay.
Aha.
Hapa umesema kwamba Muna mengi sana unafanyaga, unatokea tu unaimba tayari taarabu. Uko na kofia ngapi binafsi? Manake kwa vile nikujuavyo najua mwingi wa talanta. Kanacheka wazee.
Mimi namjua ni mtu wa mashairi. Tutoa mbali.
Yeah, mimi nilianza mashairi jamani.
Ndio.
Yeah.
Ehe.
Muziki nimeingia tu hivi, kuna vitu vimetokea alafu nikaingia kwa sababu watu walisema mbona unajua alafu hutaki kufanya.
Alright. Ehe. Ehe.
Mm.
So ikatokea nikafika humu, lakini very soon.
Yes.
Sana sana nilikuwa na base sana kwa patriotic songs, lakini sasa hivi very soon kama timu yangu Ushirko imenipangia mambo mazuri.
Ala. Ndio.
Hata nikiondoka hapa in the next kama 1 month mtaona Maimoonah.
Ala. Ehe. Yes.
Maimoonah kama Maimoonah.
Alright. Eh bwana.
You know,
Ukiangalia pia bana umepiga hii ngoma Mwanamke Dijitali na Rachel Shakes, Sai Kenya, Eunice Adasa yuko mule mule, bila kumsahau Sharon.
Naam.
Mwanamke Dijitali nilikuwa ni idea ya nani na inakakaaje kuwork around environment kama hawa wasanii wa kike tuliowataja hapa?
very sad.
Yeah, kuwa kama timu ya wasichana
Ndio.
Mm.
yani inakuwa vizuri sana.
Mm.
Alright.
Kwa sababu hii idea pia ilikuja wakati ilikuwa siku ya Women's Day ya huku Mombasa kwetu.
Ehe. Ala. Ndio.
Mm.
Ilikuwa siku ya Women's Day.
Aha, aha.
So tukakuja na plan, mbona wenzetu wafanye hizi za Women's Day, mbona sisi tusifanye?
Ala.
Mm.
Hebu tujaribu tufanye moja.
Ndio.
But we are not trying, we are doing it.
Mhm.
So kama kawaida mwalimu wetu yule yule Teacher
Ndio.
Mm.
Shirko akatuita sisi wasichana, tukakaa pale tukakuja na hiyo idea.
Ehe.
Mm.
Ndio.
So mwanamke ni nani? Tukafikiria mwanamke ni nani?
Alright.
So tulipofikiria mwanamke ni nani ndo tukatunga nyimbo tukielezea huyu mwanamke ni nani, kwa sababu mwanamke bwana ni mtu mwingine.
Eh. Ndio.
Mm. Kubwa sana.
Mmoja lakini ana mambo kama 20 na kwa mtu yeye mmoja, na bado anayamudu yakiwa yote successful kabisa.
Yeah, very true. Hakika. Ndio, ndio.
Yeah.
Mm. Maimoonah bwana, leo ni siku ya WCW and we appreciate you for coming, lakini pia sisi tunakucelebrate hususan hichi kipindi chetu cha Swahilipot Drive.
Very true. Ndio.
Naam.
Ndio maana uko hapa, tunakushukuru sana. So how do you balance yourself with your daily life, with artistic life? Maanake tunajua tayari bwana shemegi yupo tayari.
Yeah.
So una balance vipi wewe binafsi? Je, asharuhusu tayari ufanye kazi yako? Je, amekubana ufanye hivi usifanye hivi?
Mbona iko tu vizuri kwa sababu mume wangu pia bwana ni artist.
Ndio.
Mm.
Yeah, mume wangu pia ni artist, so anaelewa.
Mm.
Alright.
Muhimu tu ameniambia mke wangu heshima, jiheshimu, sio kwa basi, sio na sio kila siku.
Mm.
Lazima zingine anakubania nini kwa sababu ya wivu.
Alright. Ndio.
Mm.
Unajua mapenzi ni wivu.
Yeah.
Lakini akishakaa alafu anaelewa, anakuruhusu, lakini huko nje mke wangu hebu niheshimu, kwa sababu ukijiheshimu wewe, mimi kidogo huku ndani watu hawatonisema,
Ndio. Ndio.
Mm.
Eh.
lakini wewe ukinionyesha, ukifanya mambo ambayo sio mazuri,
Right.
Mm.
basi utaniharibia jina langu huku na itakuwa si vizuri.
Yebo.
Na itaenda labda nikukataze na ni kitu ambacho wewe hautajisikia vizuri.
Mm.
Mm.
Yeah, so sasa ni wewe.
Mm.
Mpira nimekuachia wewe.
Very nice.
Ala.
Ala, ndio.
Uendeshe vizuri ama uharibu.
Hakika,
Ala.
Yeah.
hakika.
Ala.
Nataka kurejea pale pale kwa mwanamke, maanake ukiangalia jinsi ulivyosema kwamba mwanamke ako na kofia nyingi lakini anamudu zote.
Yeah, kabisa.
Lakini yupo msanii wa kike ambaye alikuwa anafanya vizuri sana, Akila.
Mm.
Lakini ndo hivyo, ikatokea lililotokea, hayuko tena kwa mziki as we speak, hataki kabisa.
Hataki. Mm. Hataki hata kusikia mziki.
Oh.
Kwani kuna nini huko kwenye paka yeye binafsi na talanta yake yote hiyo akatoka?
Wallahi sijui historia yake, nisiwe mnafiki.
Sio ya kwake, as in huko kwa hiyo bichi la mziki kwa ujumla kwa watoto wa kike.
Huko wallahi sijui kwa sababu kwa watoto wa kike yani
Yes,
Mm, mm,
kijumla.
yes.
mm,
Wallahi sijui kwa sababu kila mtu ana changamoto zake kwenye haya maisha.
Ndio. Right.
mm.
Kama nilivyosema, ukiona mahali kidogo hapakutoshi vizuri, hebu tafuta sehemu yenye uko comfortable.
Ala.
Mm.
So unajua kila mtu ana historia yake ya nyuma, mpaka anasema kitu, mpaka anahakikisha kabisa mimi sitaki,
Ndio.
Mm.
ujue amepitia nini.
All right.
Mm.
Na uwezi judge mtu mpaka umwangalie undani wake,
Ndio.
Mm.
ambacho labda kuna mambo mengine ni siri mtu hawezi yasema.
Yebo, true.
Kweli kweli kabisa.
Lakini kusema la kweli sijui, lakini angerudi jamani, kwa sababu ni msanii mzuri sana.
Mm. Angerudi. Unamkubali sana.
Namkubali sana sana.
Asante Maimoonah bwana, we ni mwanadada, mwanamke ambaye una sauti yako, lakini pia talanta unayo.
Yeah.
Na I believe pahali umetoka, nakumbuka tulikutana kitambo sana, kama unafahamu mashairi Kwa ma event, kwa
Yeah.
Ndio.
majukwaa, hata alikuwa na connect zingine.
Yeah.
Urongo kweli?
Very true.
Asante. Sasa imetokea kwamba bwana Maimoonah, wewe bwana umetoka mbali na sasa hivi pale unaelekea.
Naam.
Sasa pengine Maimoonah wetu wa sasa na miaka ijayo 5 utaona utakuwa wapi wewe?
Palipo na uzima na umri, insha Allah, basi yanayokuja yanafurahisha.
Inshallah, inshallah.
Ndio siwezi yatilia nahau sana ama kuyatilia basi itakuwa hivyo, lakini palipo na uwezo wa Mwenyezi Mungu, umri na uzima, basi watu wataona inshallah.
Ndio. Right. Yeah. Ala.
Yeah.
Mwalimu wako wa mziki ni mwalimu ambaye binafsi anaheshimika sana, sio hapa ndani nchini peke yake, mpaka huko nchi za nje.
Naam.
Tanzania.
Nazungumzia Shirko Media. Bwana huyu mwamba ako na network kubwa sana, anajulikana kote kule.
Yeah.
Binafsi since ni mwalimu wa kwako, kwa njia moja ama nyingine, labda ushaimshurutisha labda aufanye ngoma na watu wa nje, labda akakwambia kitu fulani ambacho labda utulie kwanza, ama inakaaje huo msukumo, ama hauna msukumo kama huo?
Kwa nini nisiwe nao?
Ndio.
Na hata mbali na mimi kuwa nao, wao wenyewe pia walikuwa washanipangia tayari.
Ndio. Ala.
Tayari mambo yapo.
Tayari yani mambo yapo.
Yes. Yes.
Kwa hivyo mkubwa na wanaye tayari.
Yani tayari. Nini nyinyi tumsubiri tu, vitakuja kama surprise.
Ala. Ndio.
Tuone pale Maimoonah na mkubwa na wanaye, featuring mkubwa na wanaye tayari.
Eh bwana.
Msijali. Very soon.
Simbasi, simbasi.
Wala aliposikia raha, yani ni kitu ambacho kipo yani. Inakuja kama surprise.
Kabisa.
Huu muziki una pesa kweli Maimoonah? Umekusaidia kiasi fulani?
Wale wamenisaidia, niseme mnafiki. Wamenisaidia hususan na nilipokuwa na yani kwenye maisha yangu yani.
Ndio.
Sijajua kama na mimi nitakwenda perform kama rais hivi kwenye
Ala, yes.
Mbele ya rais pale, mwenyewe asikia raha pale Maimoonah, sauti hiyo.
jamhuri, kwenye mashujaa nini kabisa. Kwa hiyo imenisaidia kule huendi bure bro. Kule ni pesa ndefu.
Hakika.
Ai.
Hebu tueleze vizuri. Kama pesa ngapi Maimoonah? Hebu tueleze. Unajua lazima mtu yuko kule atakusikia pia apate bidii Munga.
Senti nzuri nzuri.
Ajue tu ni pesa nzuri ambayo itamkimu mahitaji yake vizuri yani, na
Ala.
Ala.
akiyapangilia vizuri basi atakaa akijua hii ni ile kitu yenye nilifanya mahali fulani.
Ndio. All right.
Yeah.
Kwa hivyo unashukuru hiyo siku ulifanya
Must be good money.
Yeah.
mpaka sasa hii una
Yani nashukuru yani.
Yes.
Nashukuru imenitoa kwa A kanipeleka kwa B.
na kuna zingine zaja.
Na inshallah, inshallah.
Maana unajua shughuli za Mombasa zikifika zote, sijui rais, sijui nani amefika Mombasa, watu wana perform, sijui county iko wapi, Maimoonah lazima yuko pale mbele.
Ndio. All right. Ndio. Ala.
Niacheni jamani mtoto wa Mombasa.
Wache utambe, mwache
Nijidai, nitambe wakati wangu.
Ewe.
atambe, atambe kitu gani?
Nitambe.
Atambe kitu gani?
Huyo yani yanipatia vibe ya kukuchamba. Yanipatia vibe ya kukuchamba.
Weza. Bichi gumu hili.
Lakini nafikiri kwa sababu ya vile alivyokuwa anasema kwamba alikuwa na sing along hizi taarabu kwa njia moja ama nyingine, mpaka sasa hivi akaanza kuimba ngoma za kwake. Labda ni msanii gani wa taarabu binafsi unamwenzi, unampenda na unaweza kuimba ngoma ya kwake binafsi uone kabisa hisia hapa umeimba ukamuua ama ukamaliza kabisa hata yeye mwenyewe binafsi?
Namkubali. Unampenda sana.
Huu mwimbaji wangu wa taarabu huwa nampenda sana.
Ndio.
Nani?
Huu mwenye aliimba nyimbo ya hisani yangu, Sabaha.
Isa Saba Saluma.
Anamkubali.
Hisani yangu imenitunza mimi.
Namkubali sana.
Unajua ngoma? Umeishika?
Munga mipe nimeishika Munga.
Tushazima mic. Ah, wewe utaharibu.
Tamba, ama tumbe tamba.
Wewe usiimbe. Nyamaza.
Aha.
Hisani yangu imeniponza mie, imenifanya nidharauliwe, kwa kuwa hali yangu ya mwenzangu na mie. Sina wema katika hii dunia, kila balaa limeniangukia. Leo hii sina raha, sitaki kuyasikia mimi. Kwa ukweli yanauma, yanatia na uchungu, kunichoma yanachoma ndani kwenye moyo wangu.
Ai. Ai.
Sitaki kujikera, nimechoka na maudhi nafsi yangu. Kila kukicha balaa linazushwa kwangu mimi, lawama natupiwa mbaya mbaya mitaani, ubaya naotiwa kwa watu sina thamani mimi.
Ya Rabbi, toba.
Wape.
Halo.